Najua tumeongea mengi sana, tumeongea vitu vingi, tumezungumza vitu vya kila aina. Nachoshukuru cha kwanza tumefahamiana. Kwa hiyo vipi sasa kuhusu ule mpango wetu wa mahali na vitu vile vingine vidogo vidogo? Nadhani hili ndio jambo kubwa lililotuleta baada ya kuwa nakupigia simu kwa kipindi kirefu upokei.
Samahani, naomba kidogo nikutoe faragha kidogo, tuzungumze kwanza vitu vichache, ila baba mkwe utaniwia radhi, ngoja nitoke kwanza na ndugu yako tuzungumze machache, afu baadaye tunarudi.
Ndiyo mkuu, nakusikiliza.
Ni kwamba ndugu yangu, kwa sasa kuna vitu fulani haviko sawa na jukumu fulani ambalo naliandaa imebidi nilisimamie kwa wakati sasa. Nadhani ili zoezi letu la utoaji wa mahari itabidi lisimame walau hata wiki 2 au 3. Nina jukumu la kukarabati nyumba za wazazi nyumbani, lakini pia wazazi wangu wameniomba niwanunulie kifaa fulani pale nyumbani ambacho kitagharimu pesa nyingi kidogo. Kwa hiyo kwa sasa bajeti haitakuwa vizuri. Kama unavyojua nilikuwa nimeshaanza kutumia pesa nyingi tu kuhusu process za huyo binti yenu, lakini kwa sasa kuna jambo limenibana, naomba niruhusu kwanza nilifanye ndani ya hizi wiki 3, baadaye nitakupigia, nitakuwa nimejipanga kwa ajili ya kutoa mahari. Kwa sasa mnaziona bajeti zimenibana sana, bajeti haziko vizuri sana kwa kweli. Ndio hivyo, yani mambo hayako vizuri tuseme.
Sawa, kwa kuwa wewe ndio muhusika, mimi siwezi kuzungumza mambo mengi sana, lakini kumbuka tu kwamba chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Haina shida, mimi nipo, utanitafuta.
Za saizi dada, habari za hapa? Ni njema tu dadangu, karibu tupo, karibu sana.
Asante, asante dadangu. Nilikuwa naomba unisaidie jambo moja. Simu yangu naiona kama ina shida hivi, yaani nahisi kama imeharibika. Nilikuwa nahitaji kuzungumza na Katunzi. Kama nilivyokuambia, simu yangu nahisi ina hitilafu. Sasa naomba umpigie Katunzi, mwambie aje sasa hivi hapa nilipo. Nina shida naye sana dadangu, naomba unisaidie, nakuomba tafadhali.
Sawa dadangu, haina shida, acha nimpigie, wala usijali.
Du, ili la leo la kupata pesa naona kama linataka kugonga mwamba, lakini kwa kuwa siku haijaisha, mimi huwa naamini kwamba dili huwa zinakuja zenyewe tu. Kuhusu huyo askari sasa, hapa inabidi kutafuta mazingira namna gani tutaweza kumshawishi wala watoe pesa kidogo. Hapa cha kufanya inabidi nikifika nikampigie simu nimwambie bana, kuna mtu anahitaji kumchumbia huyu binti ambaye ni Ana. Kwa hiyo kama ataweza atoe kishika uchumba angalau akitoa hata kiasi cha milioni 1 au 500,000, tuwe tumetunza nafasi yake, tumwambie kwamba tumetunza nafasi yake, na itabidi wewe ndio uzungumze naye, nitampigia wewe utazungumza naye, kwa sababu leo siku haiwezi kaisha bila kupata pesa, na unajua hapa ni mjini, maisha ya mjini yanahitaji upendeze, ukae vizuri, uwe na pesa, ule vizuri, ulale sehemu nzuri. Kwa hiyo mimi nadhani inabidi tufanye mfumo huo, au unaonaje?
Mimi kwa kweli sio mwenyeji wa hayo mambo, na maana wewe si ndo unajua sasa. Kwa hivyo wewe utamteknishazi sasa, ukishamteknishazi mimi nitazungumza naye tu, ila sasa utaniandikia sehemu niwe nasoma nikiwa naongea naye. Najua mimi siwezi kuongea kama unavyoweza kuongea wewe. Wewe una uwezo mkubwa sana wa kuongea. Mimi kwa kweli ndugu yangu naweza nikaongea mambo ya ajabu akaanza kunishangaa tu na yeye. Kwa hiyo utaniandikia tu sehemu nitakuwa ninasoma huku naongea naye, si mambo ya kwenye simu, hainaga shida hayo, nitajitahidi tu, maana kwenye pesa hakuna kinachoshindikana ndugu yangu, hilo halina tatizo tu, wala hamna shida.
Leo siku imeisha, alhamdulillah, japo bado ni mapema kiasi, ila ni kama siku imeisha, maana muda ambao unatoka kazini watu nahesabu tu kama siku imeisha. Sasa hapa najiuliza nipeleke zawadi gani kwa mke wangu? Si nipitie vanila, si nipitie vitu gani? Nimekumbuka. Mke wangu ni mpenzi sana wa maembe, nikapitie maembe.
Na parachichi najua atapenda, atapenda tu. Hivi yule dada aliyekuja ofisini kwangu jana ni hivi atakuwa ni mgonjwa kweli? Atakuwa ni mgonjwa kweli au alikuwa ananifanyia makusudi? Hata sielewi, sielewi, sielewi kwa kweli. Ila kama alikuwa ananifanyia makusudi, sintokubali ujinga huo uendelee. Sintokubali, sintokubali kabisa.
Oh, kipenzi changu, kuna jambo mimi nilihitaji unishauri. Nilihitaji unishauri sana. Na jambo lenyewe linahusu Queen, yule Queen yule rafiki yako.
Ha, Queen? Yaani mume wangu, kipenzi, sitaki kabisa kusikia jina la Queen mdomoni mwako ukilitamka. Queen ni mnafiki sana. We Queen haumjui, mi namjua Queen. Alikuwa ni rafiki yangu sana, lakini alinifanyia nini? Hebu fikiria, mimi ndo niliyomtafutia kazi. Nilihangaika sana kukubembeleza wewe, ulikuwa hautaki, lakini hadi kapata kazi kupitia jasho langu mimi. Kwani nilihangaika sana, lakini alinifanyia nini? Alinifanyia nini? Baada akageuka kuwa kidudu mtu kwangu. Hapana kabisa mume wangu, sitaki kumsikia Queen. Yaani yule ana damu ya uovu ndani yake. Kabisa mume wangu, sihitaji hata kumsikia Queen jamani, sitaki.
Oh, ati hata mimi najua hayo yote. Najua kabisa kwamba Queen aliyofanya ni mambo mangapi mabaya. Hata mimi sikutarajia kama leo ningeweza kukaa na wewe nikamzungumzia Queen kwa mara nyingine tena. Lakini ngoja tu nikwambie kitu. Queen amefanya kitu kikubwa sana. Amefanya kitu kikubwa sana na amefanya kitu kizuri sana, kitu ambacho anahitajika apongezwe. Na mimi lengo la kukuambia kwamba unishauri kuhusu Queen, nilitaka unishauri kwamba ni zawadi gani ambayo naweza nikampatia ikamfaa, au ni pesa kiasi gani angalau naweza nikampa ikamfaa. Unajua Queen alifanya jambo zuri sana, tena zuri sana, ameturahisishia mambo ambayo hata sisi hata hatukutarajia kabisa.
Mpenzi wangu, mbona leo sikuelewi? Mbona sikuelewi kuhusu Queen? Sio kwa sifa hizo unazomsifia Queen. Queen huyo huyo, si umesahau nini? Ndo aliyosababisha mke mwenzangu akapelekwa jela. Ndo aliyepeleka mashtaka kule. Lakini leo unaanza kuniambia vitu, sijui nikushauri kuhusu kumpelekea zawadi, sijui pesa kiasi gani. Kuna nini kinachoendelea hapa? Mbona mimi sielewi? Umepatwa na nini? Nakuuliza, umepatwa na nini lakini?
Doris, vipi? Umenipigia simu, yaani umenifanya nje na wahi chap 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 chap. Kama unavyoona pia mwili wangu haujakaa vizuri, lakini japo nimepona, nasubiria kwenda kwa daktari kutoa hizi bandage. Yaani nimekuja na wahi na wahi nikajua nimepata dili sasa. Niambie, au ushaanza utani wako tena?
Ah, hamna hata, pole sana. Lakini madamu umeshapona, umebakia tu kutoa hizo bandeji. Lakini sio utani. Nilikuwa sikutanii Katunzi. Kuna yule dada pale kwenye ile meza upande wa kushoto. Amekusubiria kwa muda mrefu sana. Sikutanii Katunzi. Anadai ni shida muhimu sana, ndio maana nikakupigia simu. Na hakutaka kuongea na wewe. Alitaka niongee mimi kwa sababu simu yake ilikuwa imeharibika. Amekungoja kwa muda mrefu. Inaonekana ni shida ya muhimu sana.
Du. Basi, haina shida. Acha nikamwone, acha nikazungumze naye. Sio hata ana shida gani?
Ah, mme wangu kipenzi, pole na kazi. Pole sana mme wangu. Vipi kazi huko? Siku yako ya leo imekuendeaje mme wangu?
Kwa kweli leo kazi zimeenda vizuri, tunamshukuru Mungu. Mipango yangu yote imeenda vizuri. Hata kazi sijafanya sana kivile. Maana nilivyofika ofisini ikabidi nipeleke ripoti baadhi kwa Madam Sofia, lakini kila kitu kiko sawa. Kama unavyojua, asubuhi tu nilikuwa hapa, nilikuja kwa ajili ya kumwita ndugu yangu Juma. Ila kazi zinaenda vizuri kwa kweli, namshukuru Mungu. Pia asante sana kipenzi changu, asante kwa kunijali. Wewe umekuwa faraja kwangu sasa.
Kuna wakati hata siuoni ugumu wa maisha, sizioni changamoto za maisha pale tunapoweka mguu katika nyumba hii, maana najua nimeweka mguu sehemu salama kabisa, sehemu ambayo nitapewa kila ninachokihitaji, nitapewa hata ambavyo sijaviomba. Jamani, si Mungu anipe nini mimi? Nakupenda, nakupenda bure mke wangu.
Ah, mme wangu, nakupenda pia mme wangu kipenzi. Lakini mme wangu, nilikuwa nakuomba ruhusa nifate sabuni hapo hapo dukani. Alafu kaka yako Juma yupo ndani amekaa hapo kibarazani.
Ah, sawa kipenzi, lakini ulipaswa walau hata unipigie simu au kama unaonaje, au kama una kakazi kidogo, nenda tu kamalizia kwa kakazi, nikufuatie mimi. Ah, acha kwanza nimsalimie kaka Juma, nimsalimie afu nifanye mwenyewe tu hicho kipande cha sabuni, wala hata usihangaike, nipo hapa mimi, wala hata usipate tabu kabisa, nina nguvu za kutosha. Uliolewa na kijana, tena kijana makini, wala hata usijali. Wewe nenda ukaendelee na shughuli zako, mi sabuni nitafuata mke wangu. Ngoja nimsalimie kaka kwanza.
Ha, Katunzi, umekuwaje tena jamani? Niambie Katunzi wangu, kwa nini uko hivyo lakini? Nani kakufanyia haya yote jamani? Mbona watu jamani hawana huruma? Kwa nini wamekuumiza hivyo jamani Katunzi wangu? Ona jamani ulivyoumia, pole sana mpenzi wangu. Lakini niambie ilikuwaje? Imekuwaje mpenzi wangu jamani? Niambie tafadhali. Niambie.
Hata kama nikikwambia haitosaidia chochote, maana ni watu wale wale tu, ni miongoni mwetu wale wale tu ambao hatuthaminiani kabisa. Nikwambie tu kitu kwamba unajua hili kabisa kwamba mi nimeumia, unalifahamu vizuri sana, isipokuwa sikuwahi kuona simu yako wala chochote kile. Leo unajifanya kushangaa nini? Fanya hivi, ichukulie kawaida tu, wala sihitaji shukrani yote kutoka kwako wala pole. Muhimu sasa wewe uniambie una shida gani na mimi.
Ah, usiseme hivyo Katunzi. Acha kabisa kuongea hivyo Katunzi wangu. Mi naumia. Kumbuka mi na wewe wapi tumetoka. Kumbuka Katunzi tumefanya mangapi. Nashindaje sasa jamani kupigwa butwaa nikikuona. Kukuona huko hali tofauti na nilivyokuzoea Katunzi. Jamani, Katunzi naumia sana. Kumbuka mimi ndo wana wako. Tumetoka mbali sana Katunzi. Katunzi, naumia kukuona upo katika hali hiyo. Lakini pole sana Katunzi, yataisha. Yataisha tu Katunzi, wala usijali. Basi Katunzi, mi nimekuita hapa. Kuna jambo nahitaji ulifanye. Najua kwako hakuna chochote kinachoweza kushindikana mbele yako Katunzi. Nakuamini sana. Kuna kazi inayotuhusu mimi na wewe. Inatakiwa uifanye kwa haraka zaidi Katunzi. Sasa nakuomba lakini. Najua unaumwa, lakini naomba ujitahidi. Ni muhimu sana.
Hapo bora sasa umeanza kuongea vitu vya maana. Mambo ya magonjwa ya hivi achana nayo, kwa sababu siku zote mimi huwa naamini wabaya watu, na nitafanya intelijensia yangu mimi mwenyewe binafsi, nitajua tu kwamba huyu ni nani alionifanyia hivi, na siku nikijua sijui tutamalizaje, hata kama angekuwa ni nani. Okay, hebu niambie ni kitu gani hicho ambacho umeniitia sasa? Niambie tufanye kazi.
Ni kwamba kuna jambo haliko sawa. Kuna jambo halipo sawa upande wangu. Nipo kwenye harakati ya kupata zile pesa, lakini naona kuna kidudu mtu kaingia katikati yangu. Kuna mtu kapewa atufuatilie, kapewa hiyo kazi. Anifuatilie mimi, akufuatilie na wewe. Sana sana kapewa akufuatilie wewe. Wanachotaka wajue mimi na wewe tulikuwaje au tuna mahusiano gani. Na wakishakupata Katunzi, watakufanyia kitu kibaya sana. Bora yangu hata mimi, yaani ninavyosikia wana shida sana na wewe. Sasa Katunzi, mimi nimekuita hapa ili tushauriane, au niambie nifanye nini au wewe ufanye nini, ili tujue namna gani ya kumbaini huyo mtu, maana ni hatari sana. Sitaki Katunzi wangu upate na lolote lile baya.